Wajumbe wa bunge la juu la Ufaransa, Senate, limeipongeza Tanzania kwa kuwa kinara wa masuala ya utulivu, amani, ulinzi na usalama katika eneo la maziwa makuu kuhusiana katika hasa maeneo ya mashariki ya Kongo pamoja na eneo la kaskazini mwa Msumbiji. Wajumbe hao ambao pia ni kundi la wabunge marafiki wa Tanzania wametoa pongezi hizo wakati wa waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Kabudi alipotembelea bunge hilo na kuongeza kwamba kupitia jumuiya za kikanda ikiwemo SADC, Tanzania imekuwa kiongozi katika kuhakikisha amani kaskazini mwa Msumbiji na kwamba wajumbe hao wapo tayari kuunga mkono jitihada hizo. Zaidi huyu hapa Mheshimiwa Kabudi.
Wamepongeza Tanzania na kutambua umuhimu wa Tanzania katika kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi, usalama na utulivu katika ukanda wote wa maziwa makuu, lakini kusini mwa Afrika. Na wamepongeza mchango wa Tanzania katika kuimarisha hali ya mashariki mwa Kongo, lakini pia ushiriki wa Tanzania katika kukabiliana na matatizo yanayokumba Mozambiki, hasa Mozambiki ya kaskazini, lakini pia uhusiano wa karibu kati ya Tanzania na Burundi ambayo imewezesha Burundi kuwa nchi tulivu na nchi yenye maendeleo sasa, hasa baada ya uchaguzi mkuu uliopita. Katika mazungumzo yetu wameonyesha nia kubwa sana ya kuimarisha uhusiano kati ya Tanzania na Ufaransa katika eneo la utalii ambao wao wanalipa umuhimu mkubwa sana, na watueleza kwamba Tanzania ina vivutio vingi vizuri ambavyo vikitumiwa vitaleta maendeleo makubwa, na wao watahamasisha raia wengi wa Ufaransa kutembelea Tanzania. Katika mazungumzo tumeangalia maeneo mbalimbali ambao wako tayari kushirikiana na Tanzania, ambayo ni maendeleo vijijini kwa maana ya umeme vijijini, barabara vijijini, maji vijijini, lakini pia wameonyesha utayari wa kushirikiana na Tanzania katika kutoa mikopo na misaada katika kuimarisha na kukuza uchumi wa bluu. Kwa hiyo safari hii imekuwa na mafanikio katika majadiliano yetu katika maeneo ambayo wao ni vipaumbele vyao, lakini pia na sisi Tanzania ni vipaumbele vyetu katika maeneo ya maendeleo vijijini kwa maana ya miundombinu, umeme, maji, barabara, lakini pia kuimarisha ushiriki wetu katika uchumi wa bluu.
Na ni waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Mheshimiwa Profesa Palamagamba John Kabudi huyo ametoka kuzungumza punde.